Asante Shwaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante Shwaboy Mnyama basi kutoka Dar es Salaam. Asante Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante Samson Elias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Wote ambao basi imeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ambayo ni maisha ya kuunga unga. Tunasema mbio mbio basi meno nje mwendo wa ngili. Mbio mbio basi meno nje mwendo wa ngili. Na dunia ipo kwa ajili ya kushangaza, wala dunia haipo kwa ajili ya kufurahisha. Kwa asilimia kubwa dunia ipo basi kwa ajili ya kukushangaza. Wako watu wanaamini ya kwamba, wako watu mpaka sasa hivi hawaamini kama kweli bwenyenye tajiri huyu bilionea mtata mbishi kama kweli ameshinda uchaguzi mkuu nchini Marekani. Wako watu, wako viongozi mpaka sasa hivi wameshindwa hata kupongeza, wameshindwa hata kukomenti kama kweli, maanake hawaamini kama kweli basi mtata nani Donald Trump ameshinda uchaguzi mkuu nchini Marekani. Tunafahamu India wamempongeza, tunafahamu Israel wamempongeza, tunafahamu pia China wamempongeza, tunafahamu pia Uturuki wamempongeza, tunafahamu mataifa machache za ulimwenguni yamempongeza Trump kwa ushindi alioupata katika uchaguzi mkuu nchini Marekani. Wako watu hawaamini kama Trump ni rais, kama Trump anakwenda kuapishwa tarehe 25 mwaka 2025 mwezi wa kwanza. Wako watu ambao bado hawaamini. Wako bado watu waamini. Trump ataapishwa, samahani, Trump ataapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025, anakuapishwa kwa rais wa Marekani wa 47. Sasa hivi Trump ni mteule. Wako watu hawaamini kabisa, hawaamini kabisa kama kweli maskini ya Mungu Trump ameweza kushinda uchaguzi mkuu wa Marekani. Ameshinda kwa kishindo, ameweka rekodi ngumu sana, ameweka rekodi ngumu ambayo haijawahi kuwekwa. Kama iliwekwa basi ni mmoja aliweka, yeye ameweka rekodi yake nyingine ngumu kwa sana. Kushinda uchaguzi mkuu wa Marekani kwa kura nyingi za wananchi, kwa kura nyingi za wajumbe wa kudumu wa majimbo ya Marekani. Ameshinda kwa kura nyingi za wananchi, ameshinda kwa kura nyingi za wajumbe wa kudumu wa Marekani. Huyo ndio Donald Trump. Lakini ikumbuka kwamba hajashinda kwa bahati mbaya. Ikumbuka kwamba amepambana vibaya. Ikumbuka kwamba ametafutwa vibaya. Ikumbuka kwamba amesakamwa vibaya. Ikumbuka kwamba amefuatiliwa vibaya ili mradi Trump asiweze kukamilisha malengo yake. Wako watu hawaamini. Usiyempenda anasema kaja. Usiyempenda basi wanasema kaja. Usiyempenda wanasema basi kaja. Trump kiboko ya mashoga, na ni mashoga kweli kweli. Kumbuka kwa Trump yeye kama Trump haungi mkono mashoga, msisahau hilo. Msije mkasahau hilo, msije mkajisahaulisha. Msije mkajisahaulisha. Trump kama Trump yeye haungi mkono mashoga. Mungu amesema nendeni mkazaliane. Enendeni mkazaliane, mkawe wengi kama nyota za angani, mkawe wengi kama mchanga wa baharini. Mungu amesema nendeni mkazaliane. Sasa kwa bahati mbaya sana, wanaume kwa wanaume wananyanduana, wanaume kwa wanaume wanafanya vitu vya ajabu. Trump yupo kinyume na mambo ya kishoga. Ndio maana ameshinda kwa rais wa Marekani. Ndio maana Mungu amesimama naye, Mungu amesimama naye, ameshinda kwa rais wa Marekani. Trump yupo kinyume. Yupo kinyume na utoaji mimba. Nilishawaambia na nikawaambia, naendelea kuwaambia na nitawaambia. Yupo kinyume na utoaji mimba. Mnaacha kuzaa mnatoa mimba. Mmechanganyikiwa nyinyi. Mnaacha kuzaa mnatoa mimba. Eti nitaleaje? Nitaleaje hiyo mtoto? Utaleaje wewe ni Mungu? Wewe ulilelewaje? Eti mimi sitaki mimba, kwanza sijajiandaa kuzaa. Ujiandaa kuzaa? Wewe mama yako alijiandaa kuzaa? Yaani unataka ujiandae vipi kuzaa? Sasa Trump ni marufuku. Marufuku kwa Trump, na Mungu amsaidie aweze kusimamia sera hizi vizuri, aweze kuwanyosha watu vizuri, watu wazaliane, watu wazaliane wawe wengi. Taifa mnapokuwa na watu wengi ndio taifa inakuwa kiuchumi. Mnapokuwa watu wengi taifa inakuwa teknolojia. Mnapokuwa watu wengi ndio taifa linastawi na kusonga mbele. Mkiwa wachache hamuwezi kustawi. Sasa watu wengi wanakuwa hawafahamu.
Jinsi mambo yanavyoenda. Angalia China ilivyo pale, wako bilioni 1 na milioni 400. Population ya China hiyo bilioni 1 na milioni 400. Nenda India bilioni 1 na milioni 400. Mnapokuwa wengi sasa, eti Marekani ilifika hatua kwamba eti mashoga wamejaa Marekani, afu wakati huo huo eti kuzaa hawataki. Sasa nyinyi ni taifa la mashetani, taifa la manini? Yaani mashoga wamejaa nchini Marekani wa kutosha. Katika kila watu 10 wanne mashoga. Kila watu 10 wanne mashoga. Wakati huo huo, yani wanaume wamefanywa kuwa mashoga, wanaume wamefanywa kuwa mashoga. Alafu wanawake wao wameambiwa watoe mimba. Sasa hiyo nchi gani? Hiyo nchi gani? Hiyo ni nchi au ni nini hiyo? Kwa hiyo Trump, Mungu amsimamie, akasimamie vyema sera zake, akasimamie vyema msimamo wake wa watu, hakuna kutoa mimba. Natoaje mimba hizi? Watoaje mimba? Nchi watu wanavyokuwa wengi, uchumi unakuwa mkubwa zaidi. Population ya nchi inapokuwa kubwa, ndio maendeleo huwa makubwa zaidi. Hamwezi mkawa wachache afu mtegemee mwingie kwenye ushindani, ni ngumu. Sasa hivi Marekani anatumia nguvu kubwa. Angalia China kama China. Angalia China kama China, 22% ya population ya China wanafanya kazi viwandani. Ndio maana China wanazalisha sana kwa spidi mno. Shwabwe mnyama aliniambia kwamba China wako nje ya muda, hawako mbele ya muda, wako nje ya muda. Kama 22% mpaka 25% ya vijana wao wanafanya kazi viwandani. Utamkutia wapi Mchina? Utamwezea wapi Mchina? Utamwezea wapi Mchina? Kwa hiyo ni ngumu. Ni ngumu. Kwa maana Trump anasema kwamba watu wazaliane, hakuna kutoa mimba, hakuna kuongeza ushoga. Mmelaaniwa nini? Eti wanaume kwa wanaume, nyinyi kwa nyinyi. Yaani mnaacha yaani wanaume kwa wanaume, mnaoana. Wanawake kwa wanawake wanasagana. Na hizi sera Harris Kamala ameangukia hapo. Harris Kamala ameangukia kwenye huo huo upuuzi wa ushenzi. Harris Kamala yeye mwenyewe ni msagaji, asapoti usagaji, ameangukia hapo hapo kwenye huo ujinga, ameangukia hapo hapo. Na ndicho ambacho kilimkosti. Unaunga mkono usagaji, unaunga mkono ushoga, unaunga mkono transgender, unaunga mkono utoaji mimba, unaunga mkono vita, unaunga yaani Harris Kamala yeye alikuwa anaunga mkono mambo ya kipuuzi puuzi tu, mambo ya kishenzi shenzi. Yaani Kamala anaunga mkono upuuzi upuuzi tu. Unakuwaje rais wa nchi? Unakuwaje rais wa nchi? Unakuwaje rais wa nchi kama mambo ya kipuuzi puuzi, mambo ya kishenzi shenzi wewe ndio unayaunga mkono? Unakuwaje rais wa nchi? Asingeshinda Kamala. Asingeshinda Kamala. Huko vita Mashariki ya Kati ni yeye Kamala. Vita vya Afrika amevikalia kimya ni yeye Kamala. Kongo amekaa kimya ni yeye Kamala. Urusi na Ukraine ni yeye Kamala. Uchumi umekufa yeye Kamala na Biden. Mambo yaeleweki, mambo ni vuru, mambo yaeleweki, hatujui dunia, hatujui tunaenda mbele au tunarudi nyuma, au hatujui tupo nyuma au tupo mbele. Mambo ni vuru valala, mambo ni ya hovyo. Mbio mbio, meno nje, mwendo wa ngili. Sasa Kamala asingeweza kushinda. Asingeweza kushinda hata kwa dawa. Sababu mambo yote anayounga mkono ni mambo ya hovyo. Karibu amani ya dunia, karibu uchumi wa dunia, karibu utu wa watu, karibu maadili, yani karibu kila kitu. Angeshindaje? Kamala angeshindaje? Na iko wako watu, iko miviongozi mingi duniani. Iko miviongozi kibao duniani. Sasa hivi wamekaa wamenuna sasa hivi. Mnanuna? Mnanuna? Unanunia nani? Unanuna, unanunia nani? Viongozi wengi ujio wa Trump wamenuna. Wewe umekaa zako huko una matokeo yako mfukoni. Mtu anatembea na matokeo mfukoni. Ah, Kamala lazima ashinde. Ah, Kamala lazima ashinde. Ashinde wapi? Labda ashinde na njaa. Ashindie wapi? Labda ashinde na njaa. Viongozi wengi dunia nzima, sababu Kamala si yuko soft. Kamala si laini. Anagawa pesa ovyo. Anafadhili ushoga. Anafadhili vita.
Wahuni wote, wapigaji wote, wala rushwa wote, matapeli wote, mashoga wote walitaka Kamala ashinde, walitaka Kamala ashinde ili waendelee na upigaji, waendelee na rushwa, waendelee na uhuni, waendelee na utapeli, waendelee na mambo ya kishenzi shenzi, ushoga ushoga, ndio mambo ambayo wanataka wao. Ndio maana viongozi wengi duniani walitaka Kamala Harris ashinde. Anashindaje? Anashindaje? Labda ashinde na njaa. Labda ashinde na njaa. Sasa ukienda mbele ukirudi nyuma, Trump ndio huyo tena amekwisha chaguliwa kuwa rais wa Marekani. Wako tunahoji kwamba je, huenda labda bado Trump anaweza asiapishwe kuwa rais wa Marekani. Ni kweli mpaka sasa bado kura zinahesabiwa. Harris Kamala amejifungia ndani, analia usiku kucha. Harris Kamala amejifungia ndani, analia sana kwa sababu haamini kilichotokea. Harris Kamala, wafuasi wake walikuwa wamekaa wanamsubiri nje aje angalau wahutubie kidogo, lakini bado imeshindikana. Amesema hawezi kuhutubia mpaka kura zote zihesabiwe. Harris Kamala anahisi kama vile naye kaibiwa. Anahisi kama vile naye, anahisi yani Kamala anaamini ya kwamba yeye alikuwa ameshinda huo uchaguzi. Anahisi kama vile kaibiwa Harris Kamala. Anahisi kaibiwa. Hajatoka ndani. Yupo kimya. Anatakiwa ajitokeze. Ajitokeze akubali ya kwamba Trump ni trumpet. Trump ni mwanaume. Trump ni mwanaume kweli kweli. Akubali Kamala kama Trump ameshinda na yeye akubali kama ameshindwa. Hiyo ndio maana halisi ya demokrasia. Amekaa kimya anasubiri kura zihesabiwe ndio aje azungumze. Anahisi naye kaibiwa, anahisi kafanywa figisu, anahisi kaonewa, anahisi sio haki yake. Kamala anatakiwa ajitokeze azungumze hadharani kwamba jamani, ni kweli asiyekubali kushindwa sio mshindani, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kamala inabidi ajitokeze akubali ya kwamba yameisha, hayawi hayawi, lakini hayakuwa kwamba Trump ameshinda kiuhalali. Democrats wamekaa kimya, mke wa Obama amekaa kimya, mke wa Obama amelia sana, yupo kimya, haelewi, haamini, haoni, hasikii. Bado alifikiri Trump asingeweza kushinda. Mbali na kwamba asilimia kubwa ya watu weusi nchini Marekani wamemchagua Harris Kamala, lakini bado imeshindikana. Wenye nchi yao, wazalendo, wenye Marekani yao ambao wamegoma kuendeshwa endeshwa, ile nchi imeharibiwa. Biden kaharibu ile nchi, ameharibu ile nchi Biden kwa asilimia kubwa, ameiharibu vibaya mno ile nchi Biden. Ameharibu ile nchi Joseph Biden. Ameharibu uchumi wa ovyo. Asilimia kumiliki nyumba Marekani, kumiliki nyumba ni mtiti. Kumiliki nyumba Marekani ni mtiti. Unaweza kukaa miaka 20, miaka 30, miaka 40 nyumba huna nchini Marekani. Ameharibu nchi. Asilimia kubwa Marekani ajira hakuna, hali ni ngumu vibaya mno. Hali ni ngumu vibaya mno. Kodi ni kubwa, maisha magumu ya Marekani. Biden ameharibu ile nchi. Mabenki yamefilisika ya kutosha. Uchumi umeyumba ya kutosha. Watu wanalala nje. Watu wanalala nje nchini Marekani. Biden kaharibu nchi ile pale Marekani. Asilimia kubwa, asilimia 54 ya Wamarekani wanalala hawana nyumba. Hawana nyumba, wanaishi kwenye magari. Biden kaharibu sana ile nchi. Asilimia kubwa unakuta watu ni wamesema kama hali ni ngumu. Hali haieleweki, viongozi hawaeleweki, nchi imeyumba. Wanahimiza ushoga tu, ushoga tu, ushoga tu. Nchi ilikuwa imekufa. Amekuja Trump kurudisha, anaambia make America safe again. Ifanye Marekani, tuifanye Marekani kuwa nchi yenye amani na utulivu duniani. Tuifanye Marekani nchi ambayo inaheshimika duniani. Tuifanye Marekani nchi ambayo ina nguvu duniani. Tuifanye Marekani nchi ambayo kila mtu atatamani kuishi Marekani. Trump anasema anakwenda kulinda maharamia, wahamiaji haramu. Amesema kwamba Trump yeye hana shida na mtu. Hana shida na mtu. Anataka watu wote, anataka watu wote waingie Marekani kwa uhalali, sio kwa njia za haramu haramu. Tunafahamu lakini Trump ana akili kubwa.
Wote ambao mmeingia kwa njia ya hovyo hovyo nchini Marekani, huenda Trump asiwafukuze. Huenda Trump asiwafukuze. Huenda mkabaki Marekani hapo hapo. Lakini tunafahamu Trump ana akili kubwa, kwamba huenda tusitegemee kwamba ni ule mtu ambaye amebadilika. Trump wa mwaka 2016 ambaye alifukuza wahamiaji karibu 11,000 sio wa sasa hivi. Huyu anakwenda kuijenga Marekani isimame vizuri. Huyu anakwenda kuinyanyua Marekani. Uchumi wa Marekani ukiimarika, uchumi wa Marekani ukiwa bora zaidi, ni kwamba uchumi wa dunia nzima utakuwa bora zaidi. Wako watu wana hofu, wana wasiwasi, itakuwaje sasa hivi na hivi na hivi, anaweza asiapishwe, ataapishwa tu. Ataapishwa lazima, ameshinda, aliyeshinda ameshinda. Oh, mahakama inaweza kumzuia, ataapishwa tu. Oh, bunge lenyewe ndio hilo. Bunge la Marekani kwa asilimia kubwa inatawaliwa na Republican mpaka sasa hivi. Bunge la wawakilishi Republican, bunge la Senator Republican. Huenda asiapishwe, ataapishwa, ameshashinda yule. Hiyo ngoma inogile imetoka kirudi pancha. Trump ameshashinda, kubali yaishe. Tegemeeni mabadiliko, subirini mabadiliko makubwa duniani bado ujio wa Donald Trump. Watu wanamlinganisha Trump na Vladimir Putin. Trump ni Trump na Putin ni Putin. Tunakwenda kushuhudia mabadiliko makubwa, tunakwenda kushuhudia ajenda mpya duniani. Mwacheni Trump asimame, mwacheni Trump alete mabadiliko, mwacheni Trump amalize vita, Trump alete amani, Trump arudishe, aifanye dunia kuwa sehemu tulivu zaidi tofauti na mwanzo. Maana mwanzo dunia kwa ya mashoga. Dunia tunaongozwa na mashoga. Imagine kiongozi ambaye Marekani taifa kubwa, ambapo tunasema rais wa Marekani ndio rais wa dunia. Bunge la Marekani ndio bunge la dunia. Bunge la Marekani likiamua dunia inafuata. Sasa imagine aliyekuwa anaongoza nchi Joseph Biden na Kamala wanaunga mkono ushoga. Wanaunga mkono vita. Wameharibu uchumi wa dunia. Wameharibu kila kitu. Acha Trump aiongoze hii dunia. Acha Trump anyooshe hii dunia. Acha Trump asimamie ukuta. Wasimzuie, wamwapishe kwa amani kabisa. Tusubiri mambo yanavyokuwa. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Nipo kama sipo. Nilikuwepo kontokako ni amani amani kama mbinguni. Lakini amani hiyo